Nafasi za ajira zikiwa nadra na vijana wengi kukosa kazi, viongozi katika kaunti mbalimbali na haswa katika kaunti ya Kilifi na Kiambu wameamua kupitisha hoja ambazo zinalenga kutoa asilimia 70 ya ajira katika taasisi za umma na za kibinafsi kwa jamii kuu katika kaunti hizo.
Devolution ilikuwa ya nini? Devolution ni watu wajenge area yao. Pia sasa hatuwezi sema kazi ikishapatikana ati sio ya watu wetu. Lazima kuwe na priority ya watu wetu.
Swala hili likiibua mjadala wa kikatiba ambapo sura ya 4 kuhusu haki za kimsingi inapinga ubaguzi wa aina yoyote. Wanaopitisha miswada hii wanaegemea kipengee cha 65 katika sheria za kaunti ambacho kinazungumzia kazi zinazotolewa na bodi za huduma kwa umma, ambapo angalau thuluthi moja ya nafasi za kazi inahitajika kutolewa kwa watu kutoka jamii za wachache katika kaunti hizo. Tume ya NCIC ikitofautiana na miswada ya aina hiyo.
Ukweli ni kwamba ni kosa kubagua Wakenya kwa msingi wa kikabila. Full stop. Iwe Kiambu, iwe Turkana, iwe Laikipia, iwe Garissa, ni makosa.
Shida ikiwa kuwa miswada inayopitishwa pia inazungumzia kazi zinazotolewa kwenye viwanda vya kibinafsi na hata taasisi za elimu zikiwemo vyuo vikuu, swala ambalo litaibua utata kuhusu watu kutoka kaunti nyingine ambao wameajiriwa katika kaunti hizo zilizopitisha miswada.
We are giving warning in advance to all those who intend to do those things, that it is wrong, that even if you are going to do it, you will do it in futility because we will have that act struck out as being against the Constitution.
Inahofiwa kuwa mtindo huo ukiruhusiwa kuendelea, basi utavuruga umoja na utangamano nchini. Faiza Maganga, Citizen Nipashe.